Shwari.
Hongera kwa ushindi.
Tunamshukuru Mungu, hongera kwa Watanzania wote kwa sababu hili jambo limewafurahisha watu wote na ilikuwa ni kiu ya wachezaji wote na Watanzania wote kwa ujumla wakiona timu ina qualify kwenda kwenye mashindano.
Kaseja, ulikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kilichopambania nafasi ya kufuzu CHAN mwaka uliopita, lakini kwa bahati mbaya kucheza fainali. Sasa hivi tena umepambania kufuzu CHAN. Kuna nini cha kuongea?
Mimi nasema timu ya taifa ni ya Watanzania wote. Unaweza ukapambana wakati wa kutafuta nafasi za kwenda kucheza fainali, lakini wakati wa kwenda kucheza fainali usiwepo. Mimi naamini wale wote ambao watachaguliwa kucheza kwenye timu ya taifa ni Watanzania na wana haki ya kucheza kwenye timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo sisi tumepambana, timu imeweza kupata nafasi. Tunamwomba Mungu tukiwa hai, tukiwa wazima na tukiwemo kwenye kikosi tutaenda kucheza kwenye fainali hizo, na tukiwa hatupo ndani ya kikosi, wale ambao watakuwepo wataenda kuiwakilisha nchi kama nchi.
Kaseja, wachezaji ambao wa Taifa Stars ambao wamecheza kwa muda mrefu zaidi ni wewe, Nyoni na Kevin Mbappe, na wengine wote aidha wamestaafu, wameacha au tuseme hawafanyi vizuri katika kiwango hicho ambacho tulikuwa tunaona. Nini siri ya Kaseja sasa kumaintain kuwa bora kwa miaka mingi?
Kwanza alianza kucheza mpira kwenye miaka yake halisi na ndio maana mpaka sasa hivi bado yupo. Kingine Mungu anampa anayemtaka. Na hao walioacha mpira si kama wameacha mpira kuwa hawana uwezo wa kucheza, lakini walilazimishwa kuacha na wao wakakubali kuacha.
Ukisema lazimishwa kuacha nani?
Mpira Tanzania una vitu vingi sana. Vinaweza vikawa vitu vya nje ya uwanja vikakufanya ushindwe kucheza ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi naamini walioacha mpira si kama wameacha kwa sababu uwezo umeisha. Kuna watu wengi walikuwa na uwezo mkubwa wa kuendelea kucheza.
Kaseja, labda utuibie siri. Kaseja, uliondoka Taifa Stars katika mazingira ambayo timu ilikuwa inakuhitaji, pengine ndio inakuhitaji miaka mingi, baadaye wakaacha kwa sababu kuongea kwa sababu ya mazoea. Bwana sawa, basi kwa sababu hivi. Unadhani nini ulikuwa ni mzizi, yaani shida nini kwa sababu wengi wanalalamika kwamba sio uwezo, matatizo ni nje ya uwanja, ni yapi?
Bahati nzuri mimi si muumini wa kusikiliza sana maneno na sijui shida ilikuwa ni nini, lakini naamini kila kitu ni bahati na Mungu ndiye anayepanga kila jambo. Huenda kipindi ambacho nilikuwa sipo kwenye timu haikuwa muda wangu sahihi, na wakati sahihi ni wakati wa Mungu. Na vile vile kila mwalimu ana aina ya wachezaji ambao anawataka kuwatumia kwenye timu kwa kipindi hicho ambacho yeye anafundisha. Kwa hiyo inawezekana ikawa si mchezaji wa type ambayo alikuwa anawataka kuwatumia kwa kipindi hicho ambacho walimu wote waliopita.
Kaseja, turudi kwenye game ya jana, mpaka half time tulikuwa tushafungwa goli 1-0. Na kitu gani ambacho mliongea half time au kocha aliwaambia warudi?
Ni kauli moja tu ya mwalimu Etienne baada ya kupoteza mechi ya nyumbani dhidi ya Sudani vyumbani, aliniambia captain, tukienda kucheza kama anavyotaka kucheza tutawatoa Sudani kwao. Ilikuwa sio kauli rahisi kuielewa, lakini yeye ndo mtaalamu, kaandaa game planning, tumeenda kupata matokeo. Na yale ambayo alikuwa ameyasema kabla ya mchezo, watatumia dakika za kwanza kushambulia kwa nguvu ili wapate goli, na tukifanya mistake, aina ya mistake hizi tunaweza tukafungwa, na ndio mistake hizo hizo ambazo tulifanya. Lakini baadaye akaja akarekebisha baadhi ya vitu na tuliendelea kutulizana, tuliendelea kuwatuliza wadogo zetu. Game imeenda kubadilika na tumeweza kupata matokeo.
Na katika dakika za mwisho tuliona kama mashabiki kuna kitu fulani kilikuwa nakumulika kwenye macho.
Kwa mtu kama vile mimi nimeshacheza mechi nyingi na nchi za upande wa Kiarabu, pale ambapo mnapokuwa mnapata matokeo mazuri nyie, basi kuna vitu vingi huwa wanafanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nishajua endapo tutapata matokeo mazuri, vitu kama vile vitatokea, kumulikwa tochi usoni, kupigwa mawe, kurushiwa machupa, kuzomewa. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa najua hali ile itatokea endapo tutakuwa tuna matokeo mazuri kwa upande wetu. Nashukuru.